Mambo vipi? Mi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikukaribishe sana sana katika simulizi mpya ambayo tunakwenda kuianza. Simulizi inaitwa Master. Karibu sana. Kuna mkutano mkubwa wa wafanyabiashara wakubwa nchini. Mkutano huu unafanyika katika ukumbi ulio kwenye hoteli ya kifahari ya nyota 5. Matajiri wote wa nchi wapo ndani ya ukumbi huo kuhudhuria mkutano. Kwa lugha nyepesi, waendesha uchumi wote wa nchi wapo ndani ya ukumbi mmoja. Ulinzi ulio katika ukumbi ule ni mkubwa sana, na kila aliye ndani ya ukumbi ule yupo kwa mwaliko maalum. Sara, mwanamke mrembo, mchoma mahindi Uswahilini, naye yupo ndani ya ukumbi wa hoteli akiwa amehudhuria mkutano huo, lakini kwa kazi maalum. Sasa Sara akiwa anatembea tembea huku ameshika glass ya wine, akashtuka kumuona Master, kijana wa bodaboda ambaye huwa anambebea mahindi kutoka sokoni kila siku. Sara akashtuka sana. Kwa mavazi aliyovaa Master huwezi kujua kama ni bodaboda. Sara akajiuliza, Master kwenye mkutano wa wafanyabiashara wakubwa amefuata nini? Amefuata nini sehemu kama ile? Halikadhalika Master alishtuka sana kumuona Sara akiwa amevaa mavazi ya gharama na ya kuvutia ndani ya mkutano ule, huku naye akijiuliza swali lile lile alilojiuliza Sara. Ulikuwa ni muda wa kubadilishana mawazo. Mkutano tayari umekwisha. Watu wamesimama wanafanya mazungumzo huku wanakunywa vinywaji. Pamoja na kazi maalum iliyomleta, Sara akapata shauku ya kutaka kujua Master amefuata nini pale. Akawa anamfuatilia Master kila anapoenda. Ghafla akampoteza Master katika uoni wa macho yake. Akawa anazungusha zungusha shingo kumtafuta Master alipo. Ghafla Sara akasikia sauti ikisema, aliyeacha pete ya dhahabu yenye nakshi ya Tanzanite washroom, mzigo wake ninao mimi. Sara kugeuka akamwona Master ndiyo anatoa tangazo lile. Watu wote wakanyamaza, wakawa wanaangaliana kuangalia ni nani aliyesahau hiyo pete. Master akapiga hatua na kwenda kusimama na matajiri wakubwa wa biashara ya usafirishaji wa anga. Tukio lile likazidi kumchanganya Sara. Basi watu wakazungumza zungumza pale, mkutano ukaisha, watu wakaondoka. Kesho asubuhi kama kawaida, Sara akamkia kwenye biashara yake, akapiga simu kutoa oda ya mahindi, kisha akawa anasubiri yaletwe, akiwa na hamu kubwa ya kutaka kuona yataletwa na Master au itakuwaje. Baada ya dakika 20, bodaboda hii hapa, Master ameleta mahindi ya Sara, akamshushia. Sara akamuuliza ile pete mwenyewe alipatikana? Master akamwambia, ingekuwa kweli unadhani leo ningekuletea mahindi hapa? Sara kwa shauku akauliza, kumbe ni wewe kweli? Master akamwambia, mimi pia nilijiuliza ni wewe kweli? Sara akamuuliza, sasa ulifuata nini pale? Master akamwambia, hilo ndilo nililotaka kukuuliza pia, lakini hapa si sehemu ya mazungumzo haya. Unamaliza saa ngapi kuchoma mahindi? Sara akamwambia, namaliza saa 4 usiku. Master akamwambia, ukimaliza tutafutane tuongee. Sara akamwambia, sawa basi, saa 4:30 usiku. Master akamwambia okay. Basi saa 4:30 usiku Sara na Master wakakutana. Walikutania kwenye pub. Sara akamwambia Master, anza wewe kunijibu, ulifuata nini pale? Master akamwambia, nilishangaa sana nilipokuona kwa jinsi ulivyokuwa umependeza, sikukujua kabisa. Kweli umaskini huficha urembo. Sara akatabasamu akamwambia, acha maneno mengi, sema ulifuata nini pale kwenye mkutano wa matajiri? Master akamwambia, mimi nilipewa kazi ya kwenda kumchunguza mtu, wewe ulifuata nini? Sara akamuuliza, kumchunguza mtu nani? Nani alikupa hiyo kazi? Master akamwambia, kuna muhindi huwa nampelekea matunda kwenye hoteli yake, akaniambia na kuona mjanja mjanja, kuna kazi naomba nikupe. Nikamwambia sipo tayari kuajiriwa. Akaniambia sio kazi ya hapa hotelini, ni kazi maalum. Ndio akanipa kazi ya kwenda kuchunguza wahindi wenzie wawili wafanyabiashara ya usafiri wa anga. Ilitakiwa nichunguze wana mazungumzo gani binafsi baada ya mkutano. Sara akamwambia, nimependa sana kujiamini kwako na ujasiri wako, yaani hakuna namna mtu angejua kama wewe ni kapuku mmoja, dereva wa bodaboda tu. Master akacheka sana, kisha akamwambia Sara, Haya, nisikie kutoka kwako sasa, ulienda kufanya nini pale? Sara akamwambia, nilipewa kazi maalum ya kwenda kukusanya namba za simu za matajiri wote waliohudhuria mkutano ule. Master akauliza, na nani? Sara akamwambia, kuna dada nilisoma naye sekondari anaitwa Rose Mwanga. Master akamwambia, kama utakuwa hunidanganyi basi una kujiamini kukubwa pia, maana kuchukua namba za simu za watu wote wale waliohudhuria sio kazi ndogo. Sara akamwambia, kwa nini nikudanganye? Basi wakawa wanapiga stori huku wanakunywa kinywaji. Wakati wanaendelea na stori, Sara ghafla akamuuliza Master, ulilipwa kiasi gani na huyo Muhindi? Master akamwambia, pesa ndogo, njaa tu, lakini si pesa, ni pesa ndogo tu. Sema alininunulia mavazi mazuri ya kitajiri kama ulivyoniona, na hii simu nzuri ya iPhone macho matatu, kisha akanilipa 200,000. Wewe ulilipwa kiasi gani? Sara akatukana kwa hasira, kisha akasema, kajiona mjanja sana Rose, kanidhulumu, kaninunulia nguo, simu ya macho matatu, kisha alinipeleka saluni kufanya makeup. Aliniahidi atanitumia 500,000 leo asubuhi, lakini mpaka sasa simpati hewani. Master akacheka sana, akamwambia, da, yani kakupakazia utajiri halafu kakuacha na mahindi yako, hajakupa hata 100. Sara akamwambia Master, sikia, mimi nimepata wazo. Master akauliza, wazo gani? Sara akamwambia, kama utaweza kujiamini na kuwa master kama lilivyo jina lako, tunaweza kupata pesa. Nina namba za matajiri wote wa nchi hii, kwa nini tusiandae mpango tupige pesa? Master akasogeza kiti alichokuwa amekalia, akasimama, akamwambia, da, mpango gani sasa? Kwa hali zetu zilivyo, mpango na matajiri wakubwa wa nchi hii, huo si utapeli huo? Sara akamwambia, mimi ni mwanamke mzuri na ninajijua kuwa ni mzuri sana tu, lakini kasoro yangu moja, sina pesa. Na nisikufiche Master, wewe ni kijana handsome sana, yani sana, ila tatizo ni moja tu, huna pesa. Master akauliza, sasa uzuri tulionao utasaidia nini kwa hao matajiri? Sara akakaa kimya kwa sekunde, kisha akasema, penzi kitovu cha uzembe. Master akamwambia, sijakuelewa. Sara akamwambia, tunatakiwa kupiga pesa kwa kutumia mapenzi. Mtu yoyote akiingia kwenye mapenzi akalewa, unaweza kumwendesha unavyotaka. Sikia, wewe utadili na matajiri wote wanawake, mimi nitadili na matajiri wote wanaume. Utakapokwama kwa tajiri mwanamke, mimi nitadili na mumewe au bwana yake, na mimi nikikwama kwa tajiri mwanaume, wewe utadili na mkewe. Master akamwambia Sara, kama nakuelewa hivi, lakini naona uwezekano wa unayoyasema unaweza kuwa mdogo sana. Sara akamwambia, hapa mtaji ni vitu viwili, uzuri tulionao na kujiamini. Tuna simu za kitajiri, tuna mavazi ya kitajiri japo ya kuvaa siku moja. Tukijumlisha uzuri na kujiamini, tunapiga pesa. Master akamwambia, sikia, nimepata wazo pia, tunaweza kupiga pesa kweli, lakini lazima tuwe na baadhi ya taarifa za hawa watu, hawa tutakao wahitaji. Sara akamwambia, hawa ni matajiri wakubwa, kupata taarifa zao sio kitu kigumu. Master akamwambia, hawa wanawake nikipata taarifa zao nitadili nao. Tatizo ni moja tu, tukishaingia kwenye mahusiano ya mapenzi, haya pesa tunapataje sasa? Sara akamwambia, ukishaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, pesa tunachukua kwa akili tu, iwe ni kiutapeli, kushauriana au kufanyaje, lakini lazima tupige pesa. Mimi moto nimeshauchoka. Master akamwambia, nimekuelewa, naona hapa pesa zinapigika. Sasa tunaanza na nani na tunaanzaanzaje? Sara akamwambia, tuanze na matajiri vijana, hawa wako dhaifu kimapenzi, ni rahisi kuwateka. Kwa wanawake, wewe anza na mmiliki wa kiwanda cha nywele bandia Sosh Rodriguez. Kesho muda kama huu tukutane, nikupe taarifa zake, maeneo anayoyapenda kwenda na vitu anavyovipenda. Master akamuuliza, na wewe utaanza na nani? Sara akamwambia, Akbar Jumbe, mtoto wa Ajmal Jumbe, wenye migodi ya dhahabu ya Jumbe Gold. Master akamwambia, sawa, sasa tukiwapata tunapigaje pesa? Sara akamwambia, kuna mtu alikupangia plan ya kwenda kutoa tangazo la aliyesahau pete chooni? Master akasema hakuna. Sara akamwambia, basi Utajua utakavyofanya. Kuwa master kama jina lako. Kesho muda kama huu tutakutana hapa ili nikupe taarifa kadhaa na namba ya simu ya Sosh. Kwa sasa tuondoke, twende ukaniache kwangu nikapumzike. Basi Master akampeleka Sara nyumbani kwake, kisha akaondoka. Siku iliyofuata usiku wakakutana. Sara akamwambia Sosh anapenda sana kwenda kula Vivo Restaurant na anapenda sana kwenda La Beauty Saloon. Haipiti wiki, hizi sehemu lazima aende. Ana range ya mwaka huu, rangi ya panya, grey grey fulani ya panya, ina plate number ya jina lake Sosh. Master akamwambia nipe namba ya simu. Sara akampa namba, kisha akamwambia kuwa master kama lilivyo jina lako. Master akamwambia sawa. Basi wakatakiana kila la heri. Halafu Sara akamwambia Master, ukihitaji msaada wowote kutoka kwangu nijuze, na mimi nikihitaji nitakujuza. Kila siku muda kama huu tutakuwa tunakutana hapa kupeana ripoti. Master akasema sawa. Basi wakaondoka. Siku iliyofuata Master akiwa na pikipiki yake huku amebeba begi mgongoni, akaenda kutia kambi nje ya kiwanda cha Sosh ili kulifuatilia gari la Sosh. Master akapaki pikipiki maeneo ya pale kwenye kiwanda, akakaa pale mpaka saa 12 jioni. Akaona Range ya Sosh ikitoka getini. Master akaifuatilia ile gari nyuma. Gari ikaenda moja kwa moja mpaka kwenye jumba la kifahari la Sosh. Ilipolikaribia geti, geti likafunguliwa, Range ikaingia. Master akageuza bodaboda na kwenda kupaki maeneo ya njia ya kuingia barabara kubwa ukitoka nyumbani kwa Sosh. Akapaki pale mpaka saa 3:30 usiku. Ilipofika mida hiyo ya saa 3:30 usiku, akaona Benz nyeusi 3140 ya Sosh yenye plate number ya jina la Sosh ikiingia barabara kubwa. Master akaifuata nyuma, gari ikaenda mpaka Vivo Restaurant ikapaki. Akashuka Sosh, tajiri mwanamke, mfanyabiashara wa nywele za wanawake, akiwa amependeza sana. Master akapaki pikipiki akashuka, akavuka barabara, akaingia kwenye hoteli inayotazamana na Vivoc. Alipoingia moja kwa moja akaelekea washroom, akafungua begi lake, akatoa suti aliyoivaa kwenye mkutano, kisha akaivaa. Halafu nguo alizokuwa amevaa akaziweka kwenye begi, akatoka nje ya ile hoteli, akavuka barabara na kurudi upande wa Vivoc. Alipofika akaliweka begi lake chini ya gari la Sosh kwenye uvungu, kisha akajiweka sawa, akapiga hatua na kuingia Vivoc. Alipoingia akamwona Sosh amekaa mezani na mwanamke mwenzie. Master akakaa meza za nyuma, akawa anawaangalia, akawa anamuangalia Sosh vizuri. Sosh ni mwanamke mrembo sana, ni chotara. Baba yake ni Muamerika ya Kusini, mama yake ni Muafrika. Master akawa amekaa peke yake kwenye meza, anawaangalia vizuri, huku anatafakari anaingiaje kwenye meza ya kina Sosh. Wakati anaendelea kutafakari, mhudumu akamsogelea. Master akainua menyu, akaangalia, akamwambia naomba maji ya moto. Baada ya muda mfupi yakaletwa maji. Master akawa amekaa anakunywa maji. Akakaa. Baada ya muda akamwona Sosh kasimama, akawa anapiga hatua kuelekea washroom. Master akajitia ubize kuangalia pembeni. Sosh akapita akaenda zake washroom. Baada ya sekunde kadhaa Sosh akawa anapiga hatua anarudi. Alipokaribia meza ya Master, Master akaita Sosh. Sosh akageuka. Master akabaki kimya, anamwangalia huku anatabasamu. Sosh huku anamshangaa, akamuuliza tunafahamiana? Master akamwambia kiasi, nilisikia ukijitambulisha kwenye Investors Summit juzi. By the way, mimi naitwa. Kabla Master hajasema chochote, Sosh akamwambia okay, ya nimekukumbuka, ulisimama kutangaza pete, sio? Master akajibu ya. Sosh akamwambia unaitwa nani? Master akasema Master, Chairman Master Minings Limited. Sosh akauliza kama anaishangaa, Master Minings? Master akamwambia yes, tupo Kano, Nigeria. Sosh akasema oho, ndo maana nikawa najiuliza mbona sijawahi sikia hiyo kampuni, but wewe ni Mtanzania sio? Master akamwambia ya, Mimi ni Mtanzania ila naishi huku na kule. Sosh akamwambia okay, so una meeting na mtu hapa au? Master akamwambia no, sio meeting in such. Unajua narudi Kano leo na nilikuwa naelekea airport, nimeona gari yako nje, imebidi niingie. Nina shida na wewe, you're not serious. Sasa mbona hujanifuata, umekaa tu hapa? Master akamwambia sijui upo na nani, mnazungumza nini na kwa nini? So nikachagua kukaa tu nikusubiri, ukimaliza nikufuate. Bahati ukawa umeinuka umepita. Sosh akamwambia sasa si utachelewa flight? Master akasema no, nimesha cancel. Kwa mshangao Sosh akasema what? Ume cancel flight? Yule ni rafiki yangu tu na tupo hapa kwa ajili ya chakula cha jioni. Anyways, Sosh akavuta kiti akakaa pale mezani kwa Master, kisha akamwambia niambie hicho kilichokufanya ucancel safari yako ya kurudi Kano. Master akamwambia naona aibu. Sosh kwa mshangao akasema kwa nini? Master akamwambia ni cha kijinga sana, nilipewa namba yako na Karim Lalji wa Lucky Airways, lakini ajabu haipatikani, so nimebaki kwa ajili ya vitu viwili na ninaomba hivi vitu viwili kutoka kwako kama itakupendeza, lakini I insist kama itakupendeza. Sosh kwa utulivu na shauku akauliza nini? Master akamwambia namba yako ya private ambayo nitakuwa nakupata muda wowote and dinner date, nasisitiza kama itakupendeza. Sosh akasmile akasema yani wewe vitu vidogo unavikuza sana. Okay, lete simu yako. Master akampa Sosh simu yake, iPhone macho matatu. Sosh akaandika namba kwenye simu ya Master, kisha akamwambia kuhusu date, nenda kwanza Kano, ukirudi ni cheki. Master akamwambia utafanya nisifanye kazi zangu kwa utulivu, nitalazimisha kurudi Tanzania kwa ajili ya hiyo date. Na shauri kama utaweza hii dinner date ianze kabla ya safari yangu. Sosh akatabasamu akasema unanitisha, kwani kuna jambo maalum au ni dinner date tu? Master akamwambia it's a date, kwa hiyo ni date, date ni date tu. Sosh akasema okay, basi utaniflash kama nitakuwa na nafasi, inaweza kuwa kesho. Master akasema nitafurahi sana. Sosh akatabasamu kisha akasema okay. Basi wote wakakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Master akawa anamwangalia Sosh machoni. Sosh akaona aibu, akamwambia okay, basi mimi narudi kwa rafiki yangu pale mezani, nimemwacha peke yake. Master akasema okay, sawa, naomba nilipe bili yenu boss, kama hutojali. Sosh akasema no, hii ni restaurant yangu, mimi ndiyo mmiliki, so haina shida. Kama una bili yoyote pia nitawapa maelekezo waiunge na hesabu zangu, haina shida. Master akainuka huku anamwangalia Sosh machoni, akampa mkono akamwambia okay, thank you and good night. Sosh akaondoka na kurudi kwenye meza ya rafiki yake. Master akaondoka akatoka nje ya restaurant. Alipotoka moja kwa moja akaenda chini ya gari la Sosh, akachukua begi lake, akavuka barabara akaelekea kwenye hoteli, akaingia washroom akabadilisha nguo, akarudi akachukua pikipiki yake akaondoka. Njiani akampigia simu Sara, akamwambia nimeshaianza kazi, upo wapi? Nahitaji kuzungumza na wewe. Sara akamwambia nipo uliponishusha jana. Basi Master akaelekea mitaa ya kwa kina Sara. Alipofika akamkuta Sara amesimama anamsubiri. Sara akamwambia niambie umeianza vipi kazi? Master akamwambia kazi ni nyepesi sana, lakini pia ni ngumu sana. Nimekutana na Sosh, nimezungumza naye na kesho kuna uwezekano mkubwa nikawa na kidate naye usiku. Sara akasema du, mbona umeanza na moto sana? Master akamwambia kazi ni nyepesi sana, tatizo ni moja tu, kesho kwenye kidate sijui navaa nini na naendaje. Sara akamwambia nilikuwa na chat na Akbar Jumbe, kuna uwezekano mkubwa kesho nikakutana naye pia, nahitaji usafiri, sijui itakuwaje. Master akasema hapo ndiyo hii kazi inapokuwa ngumu, sijui tutafanyaje, Sara akamwambia kila mtu apambane, ajue anafanyaje. Kesho ukimaliza kidate tutafutane, tujue tulipofikia ili tupange mikakati zaidi. Master akasema da, sijui itakuwaje. Sara akamwambia usiku mwema, acha nikapumzike, muda umeenda. Master akajibu nawe pia, kisha akaondoka. Kesho ikafika asubuhi, Master akapambana na kazi zake za bodaboda kama kawaida. Jioni simu yake ikaita, kuiangalia ni Sosh. Master akaingia kwenye choo cha kulipia ili aongee na Sosh kwa utulivu bila Sosh kusikia kelele za barabarani. Alipoingia akapokea simu kwa ufupi kabisa. Sosh akamwambia, Sosh hapa, tukutane tulipokutana jana, muda ule ule, hope utakuwa na nafasi. Master kwa ufupi sana akajibu, nimefurahi sana, nitakuwa hapo. Kisha akakata simu. Master akawaza atavaa nini, akaamua akavunje kibubu ili aingie dukani. Basi akaenda nyumbani akavunja kibubu, akatumia pesa yake yote ya akiba aliyokuwa ameweka, akanunua viatu, t-shirt, jeans na saa ya mkononi. Akawa ameteketeza 470,000. Akajiambia leo inanilazimu nipambane nipate pesa yangu na nipate penzi ikiwezekana. Basi ule muda ukafika, Master akaita Bolt, akajisogeza eneo la tukio. Kwa jinsi alivyovaa na muonekano wake wa utanashati ambao ndio muonekano wa asili, ukimuona huwezi kuamini kama ni dereva bodaboda. Master akaingia Vivoc. Alipoingia akamkuta Sosh amekaa upande wa garden, yupo peke yake kwenye meza akiwa amevaa kigauni kifupi cha kijivu. Master alipomuona Sosh akajiambia, huyu nitampata kweli huyu? Sosh akamkaribisha Master. Master akamshukuru, kisha akakaa kwenye meza, wakawa wanatazamana. Kabla Master hajapoa, mhudumu akafika kumsikiliza. Master akasema, naomba maji na lemon juice. Sosh akamwambia karibu sana. Master akamwambia nimefurahi sana kukutana nawe leo sana, nimefurahi mno. Sosh akatabasamu akamwambia okay, nilitaka nikuulize nini kimekufurahisha mno, lakini kabla sijafanya hivyo, ngoja kwanza nijue baadhi ya vitu kukuhusu wewe, sababu ukweli ni kwamba zaidi ya pale kwenye mkutano wa juzi sijawahi kukusikia wala kukuona popote. Master akamuuliza unaogopa kutonifahamu? Sosh akamwambia no, not really, ila mimi huwa sina mazoea na watu nisiowajua. Si unajua sisi tuna wapinzani wengi kibiashara na tuna maadui wengi pia, though unaonekana ni mtu mstaarabu. Master akamwambia okay, mimi naitwa Master. Kabla Master hajaendelea, ghafla akasikia Sosh akisema Akbar, karibu, for the first time unakanyaga Vivoc. Leo sio bure leo. Master akageuka kutazama Sosh anazungumza na Akbar yupi. Master kugeuka akamuona tajiri Akbar Jumbe, mtoto wa Ajmal Jumbe, tajiri ambaye ni mtoto wa familia ya matajiri. Akbar akasema sikutaka kukupigia simu, nimeona nije nikuvamie. Sosh akatabasamu akamwambia karibu sana, karibu ukae. Akbar akasema sitokaa hapa, by the way, kuna mtu nimekuja kukutana naye, ni mtu classic kidogo, so nitahitaji faragha, nina mazungumzo naye. Ni yule mwanamke wa satellite anayetaka kuinvest kwenye telecom sector. Alichukua contact za watu wote siku ile ukumbini kwenye Investors Summit. Sosh akasema oh, okay. By the way, meet my friend anaitwa Master. Yeye ndio owner wa Master Minings Nigeria, specifically Kano. Akbar akasema oh, una deal na mining au nimekufananisha wewe, si yule juzi ulitangaza pete? Master akajibu yes, ndiyo mimi. Akbar akasema Salah alinitambulisha kuwa una own MM Airways Botswana. Master akakaza uso kutafuta confidence zaidi, akasema of course, na kirefu cha MM Airways ni Masterminds Airways, na mimi ndiyo master mwenyewe. Mining nimeanza kufanya huu ni mwaka wa pili sasa, nipo na rais wa Nigeria. By the way, it is a political shadow ownership. Akbar akasema okay, ndiyo maana sijawahi kuisikia mimi Master Minings, and nipo kwenye mining industry over 20 years sasa. Master akasema oh, 20 years, muda mrefu sana.
Of course sio rahisi kuisikia kama nilivyokueleza. Tuna own takriban watu watatu, lakini ni ya kisiasa zaidi na umiliki wake unafanywa siri siri. Master akasema nimekuwa nikimsikia sana Ajmal Jumbe. Akbar akasema huyo ni baba yangu. Ghafla simu ya Akbar ikaita. Akbar akaitoa akasema sorry guys, mgeni wangu ameshawasili. Akbar akainua uso kuangalia mlangoni, kisha akatabasamu huku akisema kwa sauti ya chini, wow, very beautiful woman. Master akageuka. Alipogeuka akamuona Sara akiwa amevaa gauni lililoendana na mwili wake, limempendeza sana. Akbar akapiga hatua kumfuata Sara. Sosh akasema huyu dada ni mrembo sana. Master akasema no, hakushindi wewe. Sosh akasmile, akataka kusema kitu, lakini kabla hajasema chochote, Sara na Akbar wakaisogelea meza yao. Sara kwa shangwe akasema Master, hujasafiri tu? Master akatabasamu akamwambia kuna jambo muhimu sana maishani mwangu limefanya ni cancel safari jana. Akbar akashangaa akasema oh, mnafahamiana? Sara akamwambia Nigeria huwezi zungumza biashara bila kumtaja Master. Master akawa anatabasamu huku moyoni anajiambia wangejua hawa kama mimi ni bodaboda na huyu ni mchoma mahindi wangetutimua kama mbwa. Akbar akasema oh, okay, basi company imekuwa kubwa guys, let's have fun. Akbar akamuuliza Sosh, kuna expensive whisky gani hapa? Sosh akasema zipo nyingi sana, ngoja mhudumu aje. Basi akaja mhudumu, watu wakaanza kupiga kilevi huku wanapiga story, wakala wakanywa, wakawa wanaenjoy. Wakati wanaendelea kula bata, Akbar akasema guys, next week ni birthday yangu, nitakuwa na cruising boat Pacific Ocean. Guys, nani ameshawahi kufika Mexico, Latin America? Na waalika wote na nitagharamikia kila kitu kama mtakuwa na muda. Sosh akasema wow, sijawahi kukanyaga Latin America, I can't wait. Master akasema sidhani kama nitakuwa na nafasi. Sara akasema why Master? No, fanya unavyoweza uwepo. Sosh akasema usipoenda pataboa. Akbar akasema nimeipenda sana hii company as we are. Master akasema nitaangalia. Akbar akamwambia no, fanya uwezavyo bwana, usikose please. Master akasema basi sawa, nitajitahidi, nitajaribu kufix ratiba zangu ili niweze kuhudhuria. Basi wakaendelea kula bata. Lisali moja mbele, Akbar akasema mimi inabidi niondoke, Leila, tuongee kidogo then nitaondoka. Basi Sara na Akbar wakajivuta pembeni kuzungumza. Master ndio akajua kwamba Sara amemwongopea Akbar jina kuwa anaitwa Leila. Sara na Akbar wakajivuta pembeni kuzungumza, wakakaa kwenye meza yao. Akbar akamwambia Sara, Leila, nimefurahi sana kuwa na wewe, inanilazimu niondoke, nina jambo kesho asubuhi sana. Hope utakuwa ni zawadi nzuri kwangu kwenye birthday yangu Latin America. Sara akamwambia no, usiseme hivyo Akbar, nimekwambia mimi ni mchumba wa mtu. Akbar akamwambia mimi si nyani, ni mtu pia. Anyway, umekuja na gari yako? Sara akamwambia I don't drive at night, nitampigia dereva wangu. Akbar akamwambia oh good, itakuwa heshima sana mimi kukurudisha nyumbani kwako. Sara akamwambia sawa. Huku Sosh akamwambia Master, najua umecancel safari ili uchukue namba yangu, lakini pia kwa ajili ya hii date. Nimesikia umemwambia Leila kuwa kuna jambo muhimu sana maishani mwako limefanya ucancel safari. Unaweza ukanieleza ni jambo gani hilo Master? Master akamwambia Sosh, ni wewe, na ukisikia nimeamua kurudi hapa nchini kuishi, nitarudi kwa ajili yako Sosh. Nikikuona na hisi nimeona nuru ya maisha yangu. Moyo wangu unakuwa na amani sana, amani ambayo sijawahi kuiexperience kabla. Sosh akabaki kimya huku anaangalia chini. Master akamwambia mimi ni muhuni sana, lakini nikiwa na kuona moyo wangu unapoa, unapoa mno. Sosh akasema stop Master, unaniongopea sasa. Master akamwambia I wish ungejua jinsi gani nimekuwa excited ulivyokubali hii date. Nimeletwa na dereva aliyenichukua hotelini. Wakati tupo njiani mpaka aliniuliza Upo sawa boss? Ni hali ambayo haijawahi nitokea. Sosh akasema Master. Master akasema kama nitaenda Mexico kwenye birthday ya Akbar Jumbe, jua nitakuwa nimeenda sababu yako na si vingine. Ghafla wakasikia Akbar anasema guys, sisi tunaenda. It was nice kuwa na nyinyi. Please, please, please. Kesho kutwa nitatuma kijana wangu aje kuchukua passport zenu. Master yako utampa Sosh, nitaifuata ofisini kwake. Master akamwambia okay, sawa. Basi Akbar na Sara wakaondoka. Master akamwambia Sosh, nimeongea mengi, naogopa kuendelea kuongea sababu wewe hujaongea hata moja. Sosh akamwambia unataka niongee? Master akamwambia ndio, ongea, zungumza chochote. Sosh akamwambia tuondoke na sitokuruhusu uende hotelini, unaenda kwangu. Master akashtuka kusikia maneno yale ya Sosh. Sosh akainuka kusimama, akamnyoshea Master mkono, kisha akamwambia tuondoke. Basi Master akampa Sosh mkono, kisha akainuka, wakaondoka. Wakaenda mpaka nyumbani kwa Sosh, kwenye jumba la kifahari la Sosh. Master kwa mara ya kwanza akaenda kulala kwenye jumba la kifahari ndani ya chumba cha Sosh. Master akafanikiwa kupiga show na Sosh, akataka sifa sana, akapiga show ya kihuni mno. Palivyokucha, Sosh akamwambia Master, mimi naelekea kiwandani, nina kikao na Wachina wanaotengeneza mitambo ya kiwanda changu saa 5 asubuhi ya leo. Ratiba yako ikoje na unatumia usafiri gani? Master akamwambia tangu nimeingia hapa natumia taksi ya pale hotelini. Sosh akamwambia okay, kuna Discover 4 hapa nyumbani, huwa naitumia mara moja moja, ina namba za South Africa, utaitumia ukiwa hapa mpaka utakapoondoka. And please, kama hutojali, naomba hizi siku ambazo upo nchini uishi hapa kwangu. So ukienda hotelini, check out, chukua vitu vyako vyote, jioni urudi hapa. Master akawa kimya, akawa kama haamini anachokisikia. Sosh akamwambia sawa. Master akasema sawa. Basi Sosh akaondoka. Master naye akajiandaa, kisha akachukua Discover 4 akatoka nayo. Wakati yupo njiani akampigia Sara simu. Sara alipopokea akamwambia nipo Lavand Hotel tulipofanyia mkutano wa Investors Summit. Nililala hapa na Akbar, lakini ameshaondoka. Njoo hapa Lavande Hotel Restaurant tuongee, sisi matajiri bana. Njoo hapa utakula utakunywa. Kisha Sara akacheka sana. Basi Master moja kwa moja akanyoosha mpaka Lavande Hotel, akaenda restaurant, wakakutana na Sara. Cha kwanza kabisa Master akamwonyesha Sara ufunguo, akamwambia hii ni Range Rover Discover 4, nimepewa nitembelee kwa kipindi chote nitakachokuwa nchini, na nimeambiwa nitoke kwenye hotel niliyoifikia nikaishi kwake kwa kipindi chote nitakachokuwa hapa nchini. Sara akamwambia mimi nimeambiwa nikae hapa hotelini mpaka siku tutakayoondoka kuelekea Mexico kwa ajili ya birthday ya Akbar. Nikajifanya kumwambia sawa, lakini nitalipia mwenyewe, huwa sipendi kulipiwa na wanaume. Mimi ni mwanamke na pesa zangu na biashara zangu. Akbar akasema hawezi kuruhusu hilo hata iweje. Master akamwambia angekwambia sawa lipia, ungelipa na nini? Hata ungeuza mahindi miaka 10 huwezi kulipia gharama ya chumba kwa siku hapa Lavanda. Master akamwambia Sara, unajua tunaingia kwenye mahusiano na matajiri wakiwa wanajua sisi ni matajiri wenzao, lakini inaweza ikatukost tusipokuwa makini. Kwa mfano mimi akiba yangu yote niliyosave ndiyo nimenunulia hizi nguo nilizovaa, na hapa ninatakiwa nikatafute nguo za kubadilisha ili anione nimebadili nguo. Haiwezekani tajiri mzima, nina kampuni ya usafiri wa ndege, nina migodi, halafu narudia nguo siku mbili. Haiwezekani. Kwanza kama bahati tu nilichukuaga passport, nina mwaka sasa. Nilikuwa na ndoto za kusafiri kwenda kufanya kazi Falme za Kiarabu. Wakati huo ndo nilikuwa nina mwaka tu tangu nimemaliza degree yangu, lakini mambo hayakwenda nilivyotarajia. Nilipoona nimekosa kazi hapa nchini, nimekosa uwezekano wa kwenda Falme za Kiarabu, ndio nikaona acha nipambane katika ujasiriamali wa bodaboda. Sasa fikiria, ningekuwa sina passport Ingekuwaje? Sara akamwambia, sikia, yani wewe umelala nyumbani kwa Sosh na hujaamka hata na mia, umeamka na Discover 4. Unatakiwa uanze kuchangamka, upo pale kutafuta pesa, usije ukanogewa na mapenzi. Sikia, mimi nitakukopesha milioni 1, kafanye shopping za nguo ili upate nguo mbili tatu za kubadili, halafu unaenda rasmi kukaa nyumbani kwa Sosh kwa hizi siku 4 kabla ya kwenda Mexico. Jiongeze. Master akamwambia, da, itabidi nijiongeze. Yaani wewe unanipa milioni, umefanya nini mpaka Akbar amekupa pesa? Sara akamwambia, akili, nimetumia akili. Sikia, tusipoteze muda, mambo ni mengi, ngoja nichukue pesa chumbani na kuja. Sara akainuka akaelekea chumbani. Master akabaki amekaa peke yake anakunywa maji huku anachezea simu, anajiuliza, nimepata penzi la Sosh, nafanyaje kupata pesa zake? Ghafla akasikia ameshikwa bega. Hello. Master akageuza uso kuangalia ni nani. Alipogeuka akamuona mwanamke mweusi amevaa baibui akiwa amesimama pembeni yake. Master akamwambia habari. Yule mwanamke akamwambia nzuri, mimi naitwa Joelin Ruge, director hapa Lavanda Hotel. Nilikuona juzi kwenye Investors Summit ukitangaza pete, nikavutiwa sana na ukarimu wako. Wafanyabiashara wengi wakubwa wasingeweza kufanya ulichofanya, wangeona ni kujishusha kwanza, hata wasingechukua ile pete huko washroom. Master akamwambia, oh, hii ni dunia, mali zetu, pesa zetu hazihusiani na utu. Kama binadamu, utu wetu unatakiwa uwe katika kiwango kile kile bila kujali unacho au hauna. By the way, mimi naitwa Master. Joelin akajibu, okay, nice to meet you Master, karibu sana. Nilisikia unamiliki kampuni ya usafirishaji wa anga. Master akasema, yeah, MM Airways, Botswana. Joelin akamwambia, oh, okay, nilisomea aviation, nilikuwa napenda sana hiyo sekta. Tatizo marehemu baba yangu alikuwa amewekeza huku kwenye mahoteli na mimi ndio binti yake pekee, hivyo alivyofariki nikalazimika kutake over na mpaka sasa nimezoea. Lavande zote zinakwenda vizuri. Ghafla Sara akarudi akamsalimia Joelin, kisha akamuuliza Master, mnafahamiana? Master akamwambia yes, amejitambulisha kwangu muda sio mrefu. Sara akamwambia okay, mimi naitwa Leila, ndiyo mgeni wa Akbar Jumbe. Joelin akasema oh, karibu sana mami, Akbar ameniambia kuhusu wewe, karibu sana, kuwa huru, karibu sana Lavande. Nilimuona Master kwenye mkutano akitangaza pete, nilipomuona hapa nikamkumbuka. Sara akamwambia hawa watu wa mining sector wakiona madini wanakuwa active sana. Joelin akamuuliza Master, unadili na mining pia? Master akamwambia yes, lakini Nigeria, Kano. Joelin akasema wow, Kano, tuna Lavanda Hotel pale pia. Wow, I say vizuri, nafurahi sana kukufahamu. Joelin akatoa kadi akamwekea Master mezani, akamwambia kama utapata nafasi unaweza kunitafuta kwa namba hiyo. Hiyo ya chini ndiyo private namba yangu, hiyo nyingine atapokea secretary wangu. Nitafute kwa hiyo ya chini please, naweza gain kitu nikibadilishana mawazo na wewe. Master akamwambia okay, usijali. Joelin akamuuliza Master, so umefikia wapi? I mean hoteli gani? Master akamwambia nilifikia kwenye apartment za rafiki, but ndio nilikuwa nafikiria sijui nihamie hapa. Joelin akamwambia karibu sana, karibu mno tena, please naomba tukuaccommodate kwa siku zote utakazokuwa nchini, please pokea heshima hii kutoka kwangu. Master akasema no, no, acha tu. Joelin akasema no, watakuja watu wa reservation sasa hivi, nitawaagiza waje hapa, watakuletea room card yako, naomba ukubali heshima hii please. Master akasema basi naomba nilipie nusu, halafu nusu iwe ndio heshima yenu kwangu. Joelin akasema no, hii inatoka kwangu kuja kwako. Kama Lavande tunaomba ukae bila kulipa chochote kwa siku zote utakazokuwa nchini. Master akasema okay, shukran sana, nashukuru sana kwa wema wenu, nitakuwa balozi mzuri sana wa Lavande. Joelin akasema tunashukuru pia. Haya jamani, niwatakie mchana mwema.
Master na Sara wakajibu sawa. Master akamwambia, lakini huu ukarimu wako itabidi niulipe kwa ukarimu pia. Joelin akatabasamu kisha akaondoka. Sara akamwambia Master, kwa upepo huu halafu ulikuwa unataka kung'ang'ania bodaboda, angalia mambo haya. Master akatabasamu akamwambia, wewe ungekomaa na mahindi tuone kama kuna siku ungelala Lavanda hapa. Wote wakacheka. Sara akampa Master ile milioni 1, akamwambia kapige shopping ya kibabe sana, halafu mwambie Sosh aje hapa hotelini kama atakuhitaji. Kutokana na hali yako ya kiusalama huwezi kwenda kuishi nyumbani kwake kwa siku zote 4 zilizobaki. Kwanza kumweleza hivyo itakuwa ni kumthibitishia pia kuwa wewe kweli ni tajiri, kwa sababu ataona kweli ulifikia hapa Lavanda. Master akasema, halafu kweli kwanza akija akinikuta kwenye room yangu ndio atazidi kuamini kweli mimi ni tajiri. Basi Master na Sara wakaendelea na story mbili tatu. Ghafla akaja mfanyakazi wa hoteli akasalimia, akasema nina room card ya Mr. Master. Master akamwambia thank you, imefika. Akaipokea ile kadi, Master akaiweka mfukoni, kisha akamwambia Sara, acha mimi niende. Sara akamwambia sawa, mwaka wako huu tajiri Master. Wakacheka, kisha Master akachukua milioni 1 kwa Sara, akaelekea kufanya shopping za nguo. Akaenda madukani akanunua nguo kadhaa ambazo zitakazomfanya aendelee kuonekana ni tajiri. Alipomaliza akarudi hotelini, akaingia kwenye chumba chake, bonge moja ya executive room. Master alipoona muonekano wa kile chumba kwa ndani, akajiambia, tangu nizaliwe sijawahi kulala sehemu safi nzuri kama hii. Kweli utajiri unaninukia. Basi Master akaingia zake kuoga, kisha akabadili nguo, akawa amekaa chumbani anaangalia movie. Ghafla Sosh akampigia simu. Master akapokea. Sosh akamuuliza upo wapi? Master akamwambia nipo hotelini Lavande, nilikuwa na kikao kwa njia ya mtandao, ndiyo nimemaliza, nimechill tu. Sosh akamwambia okay, nyumbani utarudi saa ngapi? Master akamwambia utaniwia radhi sana, sitoweza kulala nyumbani kwako kwa siku zilizobaki, haina afya kiusalama wangu, lakini pia kuna vitu mimi na wewe inabidi viwe siri. Watu wakiniona naingia nyumbani kwako usiku natoka asubuhi, inaweza ikaleta maneno maneno. Sio kwamba kwako sio salama, hapana, but unajua sisi wafanyabiashara. Sosh akamwambia okay, I understand, nitakuja huko usiku. Master akamwambia okay, sawa, nitafurahi sana. Sosh akamwambia sawa, kisha akakata simu. Master akakaakaa, akaamua kwenda kuogelea. Akavaa pens ya kuogelea, kisha akaelekea kwenye bwawa la kuogelea la pale hotelini. Akawa anaogelea, anakula raha. Ilikuwa ni majira ya saa 11 jioni hivi. Wakati anaendelea kuogelea, ghafla akamuona mwanamke mwenye umbo la kike, umbo namba 8, akiwa amevaa chupi ya kuogelea na sidiria. Master akapigwa butwaa kumshangaa. Alipomwangalia vizuri akagundua ni Joelin. Master akashtuka, akajiambia kumbe huyu mtoto ni mzuri hivi. Baibui lilikuwa limeficha mambo. Joelin alipomuona Master akatabasamu, kisha akamwambia unapenda kuogelea kumbe? Master akamwambia sana, yani ni ratiba yangu ya kila siku, na spend dakika 30 mpaka 40 kuogelea tu kila siku. Joelin akamwambia oh, okay, basi tunafanana kwenye hilo. Wote wakacheka. Basi wakawa wanaogelea, wakaogelea pamoja mpaka wakachoka. Wakatoka na kuenda kukaa kwenye vitanda pembeni ya lile bwawa, wakawa wanakunywa wine huku wanazungumza. Joelin akamuuliza Master, upo nchini mpaka lini? Master akamwambia nipo mpaka weekend, ilikuwa niende Botswana halafu ndio nirudi Kano, lakini nitaenda Mexico kwanza. Akbar ameniomba sana sana nihakikishe nahudhuria birthday yake, ameniambia atafanya cruising boat Pacific Ocean. Joelin akasema yeah, ameniambia pia, kwa hiyo nitakuwepo pia. Master akasema oh, okay, itakuwa vizuri. Basi mimi nipo nchini mpaka siku ya kuondoka. Joelin akasema sawa.
Ghafla message ikaingia katika simu ya Master. Master akaifungua message. Kuiangalia ni message kutoka kwa Sara. Inasomeka, huyo mwanamke hana lolote, anakutaka tu, fanya umasta tupige pesa. Master akajibu ile message kwa maneno mawili, akamwandikia kaisha huyu, akaituma. Kisha akamwambia Joelin, una rangi nzuri sana. Wanawake wengi haswa wenye kipato kama chako wamekuwa wakiununua weupe kwa gharama yoyote ile. Joelin huku anatabasamu akasema, asante sana, mimi napenda tu kuwa natural. Master akamwambia, mimi napenda sana mwanamke akiwa natural. Joelin akasema kweli? Master akasema kweli. By the way, uliniambia una mazungumzo na mimi, ilikuwa ni kuhusu nini? Joelin akamwambia ni kuhusu biashara na maisha tu. Unajua mimi pesa nimezirithi, nyinyi mmezitafuta wenyewe, so kuna haja ya kupata ushauri na uzoefu kutoka kwa matajiri wakubwa kama wewe. Master akatabasamu kisha akamwambia okay, anytime, usijali. Joelin akamwambia lakini sijapata namba yako mpaka sasa, huku ni check. Master akamwambia usijali, utaipata, na uzuri unajua chumba changu, so unaweza kuja pia anytime, karibu sana. Joelin huku akitabasamu akasema okay, sawa basi nitakucheki, acha nikaoge nirudi home, nitarudi hapa hotelini baadaye. Master akasema mimi pia acha nirudi room. Joelin akamwambia okay, kabla hatujaachana tunaweza kupiga picha. Huwa napenda kushare picha za watu mashuhuri na matajiri wakubwa wanapokuwa hapa hotelini kwa ajili ya marketing strategy. Master akamwambia okay, sawa. Joelin akamsogelea Master karibu, akainua simu yake, wakapiga selfie inayowaonyesha wote wawili, swimming pool na muonekano wa sehemu ya jengo la hoteli ya Lavanda. Baada ya hapo kila mtu akaondoka. Baada ya masaa mawili, Master akiwa chumbani akasikia simu inaita. Ilikuwa ni simu ya Sosh. Master akaipokea akaweka sikioni. Sosh akamuuliza upo sehemu gani? Nipo Lavanda hapa. Master akamwambia nipo Olduvai Gorge room 060. Mbona umekuja saa hizi? Sosh akamwambia tutaongea huko huko. Akakata simu. Baada ya muda mfupi Master akasikia kengele inalia. Akainuka akaenda mlangoni na kwenda kumfungulia Sosh. Sosh alipoingia tu akamwambia Master, umeona kinachoendelea mtandaoni? Master akamwambia hapana, kuna nini? Mimi sio mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Sosh akatoa simu yake huku anamuonyesha Master, akamwambia habari kubwa ni picha uliyopiga wewe na Joelin. Joelin amepost akaandika hivi, kuna watu wana pesa na hawaringi. Kisha akasema huyu anaitwa Master, mmiliki wa kampuni ya usafirishaji wa anga MM Airways Botswana na mmiliki wa Master Minings Nigeria. Tunafurahi kuwa nawe Lavanda Hotel, best of the best. Alafu akaweka hashtag Master. Sasa mjadala unaoendelea ni kwamba Joelin mpaka amekutaja kwa mali zako sio bure, inawezekana mna mahusiano. Yaani mitandaoni kote kumechafuka. Usifanye hivyo tena. Hapa nchini kupewa kashfa ni kitu chepesi sana, haswa humu mitandaoni. Master akasema ndio maana mimi situmii mitandao ya kijamii. Ghafla simu ya chumbani kwa Master ikaita. Master akapiga hatua kwenda kuipokea. Alipoipokea ni watu wa reception, wakamwambia kuna waandishi wa habari wapo hapa, wamesema wanaomba kuongea na wewe kama hutojali. Master akawaambia usiwajibu chochote, nitakurudia baada ya muda mfupi. Master akakata simu. Alipokata akaona message kutoka kwa bodaboda mwenzie inasomeka, kaka, kuna tajiri yupo nchini hapa anafanya fujo kwenye hoteli ya kifahari, umefanana naye sana. Master akaifuta ile message, kisha moyoni akajiuliza hii ni balaa au bahati, acha tuone. Sosh akamwambia mimi naenda zangu, narudi ofisini, nilipita tu kukujuza hili, nitarudi kulala, lakini nitakuja usiku sana, sitaki watu wajue kama nimelala hapa. Master akamwambia okay, sawa, mimi leo sitotoka, nipo hapa muda wote. Ghafla simu ya Master ikaita.
Kuiangalia ni Sara. Kabla Master hajaipokea, Sosh akamwambia okay, baadaye mi naenda. Master akampa ishara ya kumuaga kwa mkono. Sosh akaondoka. Master akapokea simu ya Sara akaweka sikioni. Sara akamwambia, oya, umeona huko mitandaoni umeshatangaziwa utajiri. Yaani hapa kuna watu wawili wamenipigia simu pale kijiweni kwangu, wananiambia bodaboda wako amefanana sana na tajiri anayetembea na Joelin, kafanana naye mno, ni ndugu yake nini? Master akamwambia, nimepigiwa simu pia kuwa kuna waandishi wa habari wapo reception hapa Lavand, wanahitaji kuzungumza na mimi kuhusu hiyo picha inayosambaa mitandaoni. Sara akamwambia, sikia, nenda kazungumze nao, hiyo ni bonge moja ya fursa, tusiichezee. Ukizungumza nao utakuwa umemaliza kila kitu. Kila tajiri ataamini kuwa wewe ni tajiri, na kila maskini pia ataamini wewe ni tajiri. Unajua faida yake hiyo? Master akamwambia, huhitaji kunieleza hilo, acha nifanye hivyo. Master akakata simu, akafungua begi lake, akatoa shati na miwani meusi akavaa, kisha akapiga simu reception, akawaambia waambie hao waandishi wa habari na kuja kuzungumza nao. Basi Master akaenda kuzungumza na waandishi. Alipofika waandishi wakamuuliza kuhusu yeye, mali zake na biashara zake. Wakamuuliza kuwa ana mahusiano yoyote na Joelin, haswa mahusiano ya kimapenzi. Master akajibu maswali yote, kisha akasema kilichofanyika ni picha ambayo Joelin alipiga kwa lengo la kutangaza biashara. Uhusiano uliopo kati yake na Joelin, Joelin ni mfanyabiashara mwenzie ambaye wamekuwa wakishirikiana kimawazo kama wafanyabiashara. Basi Master akamaliza mahojiano na waandishi wa habari. Interview ya Master ndiyo ikazidi kumtangaza Master kama tajiri nchi nzima. Master akapata umaarufu mkubwa ndani ya masaa machache sana. Baada ya interview, Joelin akaenda chumbani kwa Master, akabonyeza kengele ya mlango. Master akamfungulia. Joelin alipoingia tu akaanza kumuomba Master radhi, akamwambia hakutarajia kama mambo yangekuwa hivyo na wala halikuwa kusudi lake, alifanya kwa lengo la biashara kama alivyomueleza. Master akamwambia Joelin, usijali, yani walichokidhania watu nilikuwa nimekipanga, nilipanga ndani ya hizi siku mbili hizi nikueleza juu ya hisia zangu kwako. Joelin kwa mshtuko na mshangao akasema no, no master, no please, unataka kusema nini? Master akasema basi acha nisiseme, naona dalili si nzuri, nachukia sana kukataliwa. Joelin akamuuliza Master, ulipanga kunieleza lini? Master akamwambia ndani ya hizi siku mbili. Joelin bila kujibu chochote akamsogelea Master, akamsogelea karibu zaidi, kisha akamwambia nilivutiwa na wewe tangu siku ya kwanza ulipokuwa ukitangaza kuhusu pete, na ndiyo maana nilipokuona hapa hotelini leo moja kwa moja nilikufuata. Nilikueleza naomba mazungumzo na wewe, nilikuwa nataka nijikaze nikueleze juu ya hisia nilizonazo kwako. Joelin akanyamaza, akawa anamwangalia Master machoni. Master naye akawa anamwangalia Joelin machoni. Joelin akafunga macho, akasogelea lips za Master akamkiss. Wakakiss kwa sekunde kadhaa. Baada ya kumaliza, Joelin akasema kumwambia Master, kwa mara ya kwanza nimempenda mtu kabla sijamwambia, kumbe naye amenipenda. Master akamwambia sawa, lakini kuna angalizo nataka ulijue. Unamfahamu Sosh? Joelin akasema ya, Sosh wa Sosh Hair. Master akamwambia ndiyo, Sosh ananipenda sana yule dada, na kuna biashara nilifanya naye, ananidai, analazimisha kutumia deni lake ili kulipata penzi langu. Ananikera sana, sishindwi kumlipa sababu sio pesa nyingi, lakini sitaki tu kumlipa na sitomlipa kwa kuwa ameamua kutumia deni hilo kulipata penzi langu. Nitamsumbua sana, hatopata penzi wala pesa. Joelin akauliza kwani ni kiasi gani? Master akamwambia dola 25,000.
Simlipi, sitomlipa, nimeshajiahidi. Joelina akasema, sikia, mimi nina wivu sana, kama ataendelea kukusumbua itabidi nizilipe, nitamlipa mimi, alafu nikishamlipa nataka umwambie asikuzoezoee, sitaki usumbuliwe, haswa kwa kutakwa kimapenzi kisa deni. Master akasema usimlipe, achana naye. Joelin, sishindwi kulipa dola 25,000 lakini sitaki kumlipa. Joelin akasema no, labda kama hatokusumbua, lakini kama atakusumbua nitakupa hizo pesa umlipe. Master akasema sawa, kama utalazimisha sana kufanya hivyo nitaangalia, lakini sitaki kumlipa. Joelin akamwambia usijali bwana, kuna vitu unafanya ili kuviepuka tu. Master akamwambia sawa, lakini naomba usilipe mpaka anisumbue. Joelin akasema sawa, mimi nitasikiliza maelezo yako, mimi nitasikiliza maelekezo yako. Joelin akamwambia natamani niendelee kukaa na wewe hapa. Master akamwambia usijali, sababu ya hizi kashfa itabidi tufanye haya mambo kwa siri kubwa. Unajua kwenye vyombo vya habari nimekataa sana hilo jambo. Joelin akasema sawa, usijali, acha nikuache, kesho tutaonana. Master akasema sawa. Joelin akamwambia naomba nikuage kwa kukukiss tena. Master akamwambia lips ni zako hizi, huna haja ya kuomba. Basi Joelin akasogea karibu ya Master wakakiss kuagana. Walipomaliza Joelin akaondoka. Alipotoka Master akasema sasa naona pesa itaanza kupatikana, dola 20,000, mamilioni ya pesa hayo. Ilikuwa tayari ni saa 4 kasoro za usiku. Simu ya Master ikaita, kuiangalia ni Sara. Master akapokea. Sara akamwambia na kuomba tuzungumze Master. Master akamuuliza wapi? Sara akamwambia room 072, ghorofa ya pili, Manyara. Basi Master akafanya hivyo. Alipofika akaingia chumbani kwa Sara. Sara akamwambia umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kupata pesa. Sasa kinachohitajika ni umakini wa namna ya kupata pesa. Akbar amenipigia muda sio mrefu kuulizia pasipoti yangu. Ameniambia nihakikishe haukosekani kwenye hii safari. Anaamini kwa uzoefu wako wa kibiashara, mkizungumza mnaweza kufanya jambo kubwa sana la kibiashara pamoja. Nina uhakika ameyasema haya baada ya kuona kinachoendelea mitandaoni na interview yako uliyofanya na waandishi wa habari. Master akamwambia mambo yanakwenda vizuri, yanakwenda vizuri sana kwa kweli, mpaka naogopa. Joelin rasmi ameingia katika mahusiano ya kimapenzi na mimi na ni wa moto sana. Ili kujihami nimemwambia kuhusu Soshi. Sara kwa mshangao akamuuliza kwa nini umemwambia? Master akamwambia nilitaka kujiwekea usalama zaidi. Si unajua Soshi amesema anakuja kulala hapa, japo atakuja usiku mwingi, ila kumweleza kuhusu Soshi kumeleta faida kubwa sana. Maana nimemwambia kuna pesa Soshi ananidai, lakini sitaki kumlipa sababu kisa hiyo pesa ndio ananisumbua, ananitaka kimapenzi kwa sababu ya deni lake tu. Joelin amesema hataki nisumbuliwe, hataki kabisa nisumbuliwe na wanawake, na amesema yeye ana wivu sana, kama ni deni yeye atanipa pesa nimlipe Soshi. Imagine, nilimwambia nadaiwa dola 25,000. Sara kwa mshtuko akasema what? Na amesema atazilipa. Master akamwambia ndiyo, amesema atanipa nimlipe Soshi. Sara akasema nilikuambiaje? Pesa hiyo nyepesi kabisa. Master akamwambia napata hofu, washikaji wote wa bodaboda wananiuliza nipo wapi, na wananiuliza kuhusu tajiri waliomuona kwenye vyombo vya habari, wote wananiambia nafanana naye sana. Sara akamwambia sikia, hao kwa sasa wa block kwenye simu, watakutoa mchezoni. Ukipata hiyo pesa utapita kuwapa pesa mtaani ili kuwapoza. Master akamwambia kuna mpaka ndugu yangu amenipigia, lakini sijapokea simu yake, sababu najua ni jambo hilo hilo, na ukweli ni kwamba sina cha kuwajibu. Sara akamwambia wewe tulia hivyo hivyo, tupige pesa, hao wote wa block, ila kesho hakikisha unakabidhi passport kwa ajili ya mambo ya visa.
Safari ni kesho kutwa. Master akasema poa, haina shida. Basi wakapiga piga story pale mpaka saa 6 usiku. Simu ya Master ikaita, kuitoa ni Sosh. Master akasema kumwambia Sara, Sosh huyu ananipigia, acha niende, atakuwa amefika chumbani. Sara akamwambia poa, usiku mwema. Basi Master akarudi chumbani. Alipofika akamkuta Sosh koridoni. Master akaswap kadi, wakaingia chumbani. Walipoingia Sosh akamwambia, hivi kwa nini umeamua kuzungumza na waandishi wa habari? Master akamwambia, unajua kuna vitu wewe huvijui kuhusu mimi, lakini naona acha nikueleze ukweli, ukweli ambao hujui. Ukweli ni kwamba Joelin alishawahi kuwa mwanamke wangu na hatukuachana vizuri. Kuna biashara tuliifanya kama share, lakini biashara haikwenda vizuri. Sasa ananidai pesa dola 25,000. Sosh akasema si umlipe uachane naye tu ili aache kukufuatafuata. Master akamwambia sishindwi kumlipa, tatizo ni kwamba siwezi kumlipa. Kama ni hasara wote tuliipata, ila nimegundua kitu, nahisi kama anataka kujirudisha kwangu kwa kigezo cha hii pesa, sababu sikuona haja ya yeye kupost ile picha aliyopiga na mimi jana kwenye ukurasa wake binafsi, wakati aliniambia lengo ni kuitangaza hotel, angeweka kwenye ukurasa wa hoteli. Sosh akamwambia Master, wewe hutujui sisi wanawake, haswa sisi wanawake wenye pesa, atakusumbua sana. Sosh akabaki kimya, kisha akapiga hatua akaenda kuchukua chupa ya whisky juu ya meza na kuimimina kwenye glass, kisha akanywa kidogo. Akamwambia Master, kesho jioni nitakupa hiyo pesa umlipe, sitaki akufuatefuate. Master akasema kwa nini nimlipe na wote tumepata hasara? Hapana, siwezi kumlipa. Sosh kwa hasira akamwambia, kwani pesa natoa mimi au wewe? Mimi ndiyo natoa pesa, wewe kamlipe, jioni nitakuletea pesa hapa hotelini. Master akasema hapana bwana, haiwezekani, namlipaje kama hasara tumepata wote? Sosh akasema na ndiyo maana nikasema nitalipa mimi hiyo pesa, kwani unalipa wewe? Master akasema okay, sawa. Basi wakalala. Ikatandikwa show ya pili ya kibabe, show ya dola 25,000. Alfajiri Sosh akaondoka, Master akaendelea kulala. Ilipofika saa 3 asubuhi, Master akasikia kengele ya mlango kuashiria mlango unagongwa. Akainuka na kwenda kufungua. Kuufungua mlango ni Joelin. Master akamkaribisha Joelin. Joelin akamuuliza, umelala mpaka saa hizi? Master akamwambia ndiyo, nilichelewa sana kulala jana, kuna report nilikuwa nazisoma. Joelin akamwambia pole, naweza kukumassage? Master akamwambia utakuwa umenisaidia sana. Joelin akamwambia nakuja. Joelin akatoka. Master akasema mwaka wangu huu, usiku nimekula raha kwa mwanamke tajiri Sosh, asubuhi nafanyiwa massage na mwanamke mwingine tajiri Joelin. Wanawake matajiri nchini wapo mikononi mwa dereva wa bodaboda wa sokoni. Master akacheka sana. Baada ya muda Joelin akarudi. Akarudi akiwa na kibegi kidogo cha ngozi kama kibriefcase. Alipoingia akaenda nacho kitandani, akakifungua. Kilikuwa kimejaa vichupa vidogo vya mafuta. Akamwambia Master, nilifuata haya mafuta. Joelin akainuka akaingia chooni. Alipotoka akatoka akiwa amejifunga joho la kuogea, kisha akapiga hatua akaenda kitandani, akampandia Master mgongoni kama mtu anavyopanda bodaboda. Mwili wa Master ukawa kati kati ya mapaja ya Joelin, akawa amemkalia. Kisha Master akawa anahisi nyama nyama za Joelin mgongoni mwake. Joelin akapaka mafuta na kuanza kumfanyia massage Master. Ikafanywa massage ya kichokozi chokozi sana. Mwisho ikapigwa show ya kibabe. Wakati wanaendelea na show, Muda wote simu ya Master ikawa inaita mpaka show ilipoisha. Walipomaliza wakaenda bafuni wakaoga pamoja, huku kila mmoja akimsifia mwenzie kuwa ni mtamu sana. Walipotoka bafuni, simu ikawa inaita. Simu ilikuwa karibu zaidi na Joelin kuliko Master. Joelin akamwambia, pokea hii simu, imeita sana. Master akasema, sijui nani huyo. Joelin akachungulia kuangalia nani anayepiga simu ili amjibu Master kabla ya kumpa. Joelin akanuna ghafla, akamwambia Master, Sosh. Master akasema, ah, achana naye, ananisumbua tu. Joelin akavaa nguo zake bila kusema chochote. Alipomaliza akamwambia Master, mimi naenda ofisini kwangu, na huyu Sosh naomba umwambie afuate pesa zake, nitakupa hiyo 25,000 USD umlipe. Mimi namjua Sosh, akipenda huwa anatumia gharama yoyote. Master akamwambia, gharama? Come on Joelin, Sosh hana pesa zitakazoweza kunirubuni, hana. Utajiri wangu ni mara 10 zaidi ya utajiri wake, tuheshimiane Joelin. Joelin akamwambia, no, sikumaanisha hivyo, sikumaanisha hivyo Master, I'm sorry. Naomba nikuletee hizo pesa leo, na naomba umwambie Sosh aje achukue pesa zake kwako.
MwambaFix.